Tanzania, ni kujuze kuhusiana na taarifa ya bodi ya ligi ambayo wameitoa hapo jana usiku kwa kile ambacho kimetokea kwa baadhi ya michezo, na bodi ya ligi wamesema kuna hukumu mbalimbali zimetoka. Wamewapatia onyo Yanga kwenye mechi dhidi ya Pamba, mechi dhidi ya Simba pia ameionya klabu ya Yanga kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19, lakini klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupita mlango sio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 12 ibara 21 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 17 ya ligi kuu kuhusiana na taratibu za mchezo. Na klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ligi kuu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 17. Klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano na wanahabari kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume cha matakwa kanuni ya 17 na kanuni hizo za ligi. Na mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyika maamuzi. Waamuzi.
Unajua kwa nini tumepata adhabu?
Ndio.
Ni kwa sababu hii timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo nguvu mbili, South Africa walipata adhabu ya kukoka moto uwanjani.
Okay.
Sasa sisi kama Yanga tukawa tuna hofu hii timu ambayo ni inajipanga panga inajiunda, kwa nini ina uhakika sema walivyotoa suluhu na nani Coastal Union, wakasemaje kwamba pointi zao tunazo sisi.
Coastal Union.
Sasa tukafikiria kwamba hao watatumia njia gani, umeelewa?
Okay.
Kama uwanjani kwenye picha wako vizuri, maana wanaweza wakatumia mbinu ambazo walitumia South Africa. Na ndio tulichelewa kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Yeah, hiyo ndio ilikuwa sababu.
Yani sawa, lakini mshatozwa pa faini milioni 12.
Yeah. Sio shida. Yaani hata utozo bilioni, lakini hizi mechi, yani kwa mfano Simba yuko radhi atozwe hata bilioni lakini amfunge Yanga. Sasa kutozwa fedha na ushindi, ulao ushindi, wewe hujaujua bado.
Wasala, samahani kidogo.
Yaani ushindi wa hivi vilabu kumfunga mwenzie, hujaujua wewe.
Samahani kidogo Wasala. Wasala, samahani kidogo. Tunaonesha matango wa Tanzania.
Ndio.
Yaani kauli ya Meja inahalalisha ujinga.
Mtu kufanya makosa.
Kwa ni South Africa, South Africa ilikuwaje?
Sikiliza basi. Ndio ujinga tunaozungumzia. Yaani inahalalisha matendo maovu yanayofanyika na vilabu vyetu.
South Africa ilikuwaje?
Sizungumzii tu Yanga, sizungumzii tu Simba. Na vilabu vyetu kwamba hayo matendo ni halali. Yaani tuko hapa tunatumia hizi maiki tukemee hizi tabia. Kama Yanga wamefanya makosa kama hayo, kama Simba wamefanya makosa kama hayo, kama Azam wamefanya makosa kama hayo, inatakiwa tutumie hizi maiki kwamba kwa mpira wa sasa hivi wa kisayansi huko tumeshatoka.
Wewe ya South Africa ulisema?
Ndio maana nikasema hivi ni makosa tumeyafanya.
Ianze ya South kwanza.
Ndio hivyo sasa tunavyozungumza.
Kwamba
Sawa, niendelee na taarifa. Bodi ya ligi imesema kuwa maana mechi ya Coastal Union 0 Yanga 1. Meneja wa klabu ya Yanga ya mkoani Dar es Salaam Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushurutisha waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kufanya maamuzi kwa mujibu ya maoni yake, akitumia kompyuta yake ndogo kuwaonyesha marudio ya picha jongeo kwa maana video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi wa yale aliyokuwa akiyalalamikia. Vitendo hivyo vinaweza kushawishi shari au vurugu uwanjani, ni makosa kwa mujibu ya kanuni ya 45 ya ligi kuu. Na mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo baada haya maamuzi ya bodi ya ligi ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, kuna maamuzi mengine kutoka huko kwa kamati ya waamuzi. Lakini mechi nyingine ya championship, kuna mechi bwana mtu kamtwanga mtu makofi. Mechi ya championship baina ya Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza, mlinzi wa uwanja kwa maana Seward katika mchezo tajwa hapo juu, Ali Sefu Lukonda amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi msaidizi namba 1 ya mchezo huo. Na Ali Sefu Lukonda alimpiga kofi mwamuzi huyo akiwa anatoka kiwanjani kuelekea vyumbani baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 40.
Na 7 ni kile kilichotokea, lakini kwa haraka kabisa muda ukiwa umetutupa mkono, EP.